Akabadilisha kilio chako ikawa furaha, majonzi yako yakawa furaha, akakufuta machozi yako. Anao huo uwezo. Acha watu wakubeze, wakusukume. Hata ukiimba wengine wanasema wewe hujui stepu, isikusumbue kutojua stepu. Wewe tembea na Yesu kule ndani. Hata wangesema na wao hao ni kazi yao, maana wako watu wanaotusukumia nje. Tukija kanisani na wao imekuwa kama miba, wanatusukumia nje, tunajikuta tu huko nje. Ulikuja kanisani huko nje, unajikuta tu uko kanisani lakini huna Yesu. Sikiliza nikwambie, hakuna sababu ya kuwa na aibu kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anazo nguvu. Mwenzetu huyu alikuwa na akili, alipoona anashindwa katikati ya watu, akaona oho, kibarua kimenikata, na kwa sababu kimenikata, ngoja nikimbie, nitafute mti nipande, ili nimuone huyu Yesu. Nikitaka kumuona nakuta warefu wananizuia. Unaweza ukaja kanisani unafikiri ndio utapata msaada, tudada tulikomo humu ndio tukakuangusha. Haunielewi kitu nazungumza. Unaweza ukaja kanisani, maana haukupanga kutoka nyumbani kwamba naenda kanisani nitatafuta kadada ka kanisani. Unafika ka kanisani ndio kakakuvutia chini. Unaweza ukaja kanisani unielewi, pengine unatoka kanisani kwamba unakuja kumuona Yesu, mwingine ndio anakuporomoshea tusi, utamani kuja na tena na tena na tena, kana kwamba yeye ndiye amemiliki kwaya yote, ni ya kwake, tunamtumikia yeye. Sikiliza, wewe ni mwanadamu tu, hatukutumikii wewe, tunamtumikia jemedari wa vita aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu anaweza kutukusanya sisi kama sisi. Aliyetukusanya ni Mwokozi aliyeziumba mbingu na nchi. Isikutishe mwingine akikusema, geuka mbariki, mwambie Bwana akubariki, endelea na safari. Ukiona miba yako usikate tamaa. Inaniuma, inaniuma. Wakati mwingine unaona mtu amemkorofisha, ameacha kwaya. Nini mwenyekiti? Wewe mwenyekiti amekufanya nini? Aliwahi kukuita? Inaniuma. Ukimuuliza mtu mbona siku hizi hatukuoni kanisani, mshangaa anasema hey, mchungaji alinikwaza. Mchungaji ana mbingu. Hivi huyu alimuona Yesu? Mwenzetu aling'ang'ana akiwa katikati na ni mfupi, aliona hii haiwezekaniki, hapa sitoki mpaka nimemuona Yesu, mpaka nimeona ni mtu wa namna gani. Alichokifanya, aliamua kutafuta mti, akapanda kwa haraka, akaenda kule juu, akaanza kuona. Lazima ung'ang'ane, lazima ufurukute. Hata wakikupiga ngwara, rukeni ngwara zao, wakute wewe unaendelea na safari yako, kwa sababu namna ya kumwabudu Mungu iko kati ya mtu na Mungu, haina keofu. Na huo ndio ukweli. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, mimi simpagi nafasi ya kwanza, nampa nafasi ya pili, hata kama nimemuoa. Kwa nini? Ni Mungu alinipa. Sasa naanza kumwabudu, na mwabuduje? Kati ya vitu ninavyomwambia mke wangu, hapo namwambia kwa adabu sana, mke wangu, Mungu alinisaidia nikakuoa wewe. Naomba wewe usije ukanifanya mimi nikuabudu wewe. Nakuomba mama, nakuomba. Unajua kuna wakati wa kubembelezana ili tufanye kazi ya Mungu. Maana tunataka kwenda kwenye maombi. Mke wangu anasema sitaki kwenda kwenye maombi. Sasa mama, niende wapi? Saa ya maombi ni ya maombi, saa ya kuimba ni ya kuimba, ila uwe mwaminifu. Ukiimba rudi nyumbani, usiwe na visafari vingine vingine. Hivyo vingine vya nini? Hivyo vingine vife. Nyoka nyumbani, ukimaliza kazi zako mwambie tumekutukuza, mwambie.
Maana kwa mzee wa kanisa saa nyingine pengine nakupiga vichomi. Hawa wanaokuchagua wanakupiga vichomi. Hey, muda umeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani kila mtu aliyekuja kanisani amuone Yesu. Natamani macho yafunguke. Unaweza kusema kwa nini Zakayo alikuwa amuoni Yesu mpaka alipopanda? Sikiliza nikwambie, alichokifanya Zakayo, kuna watu walikuwa na mzinga na inawezekana macho yake yalikuwa yaoni. Na Yesu aliwahi waambia watu fulani akasema mimi ni vipofu, wakachukia, wakasema yaani sisi hatujawahi kuwa vipofu, wewe unasema sisi ni vipofu. Inawezekana tunavyozungumza hivi hata unielewi, hata unielewi, lakini kinachofuata, ona Wamoravia tulivyo na matatizo, ndoa zetu zinavyovurugika. Ningesema tu hapa wasimama ambao ndoa ziko vizuri, ningesema tu hapa, nisema jamani, twende tu nuruni. Wanaofurahia ndoa bado wanaendelea na kuitana baby baby, wasimame. Kwa taarifa yako, walio wengi wamechoka, wanaogopa tu kusema mchungaji asije kaona kwamba mke nimemwacha. Na kwa bahati mbaya wengine mchungaji wamekimbia kwa asili, wako chumba hiki mwingine chumba hiki, wakija huku wanaimba sifu Bwana watu, rudi kwanza kwenye chumba cha mumeo ndio tuambie sifu Bwana. Bwana hawezi kuwa kwenye mdomo, Bwana anaenda na matendo, namna unavyobeba. Kama Bwana ndiye alikupa huyo mwanaume, kwa nini umkimbie? Kwa nini ulale kwa watoto? Na ukitaka unasema mimi nimelala kwa watoto. Wewe hukuja na watoto, wewe kikuru huko. Ulikuja na watoto? Ulikuja nao? Mbaba wa watu anajaribu aabudu, anajaribu afanye nini, kumbe na kakijinga ka moto kako hapa, alafu nasema vumilia. Anavumiliaje kakijinga? Si moto unachoma, unaweza ukashika moto, ukijaribu kushika unakuta mkono wenyewe unatoka. Ndivyo wanawake wengine walivyo, ni pilipili zaidi ya pilipili. Watoto wa watu wanajaribu, wanakuta hey, hey. Hata wakiwa kanisani hawatuelewi, hata wachungaji wakifundisha hawatuelewi. Amevurugwa kutoka nyumbani, anakuja kanisani na anakumbana na mengine. Ukimwambia imba sauti ya kwanza, yeye anaimba ya nne. Mwambie imba ya pili, yeye anaimba ya tatu. Unamwambia nani amekuelekeza hiyo? Na ndio maana ukiwa mwalimu wa kwaya huwa mvumilivu. Maana usipokuwa mvumilivu utakumbana na viroja vingine sio vya kwako, mtu amebeba nacho kutoka alikotoka huko. Wahurumieni watu, wahurumieni watoto, wahurumieni watu wazima, wahurumieni katika jina la Yesu. Yesu anakupenda. Natamani utoke hapo na Bwana akubariki. Natamani kazi yako iinuliwe maradufu. Natamani ukitembea mitaani waseme ila Umoravia ni wa mtu ule ule ndio uko sawa. Natamani namna hiyo, kama kuna hitilafu. Tena nyie wanaume ndio msiseme. Mkivurugwa cha kwanza nyinyi mnakimbilia kwa watu wengine, ni haribifu. Wanaume niangalie, msiangalie chini hapo, angaliane, tusemezane vizuri. Ulikuwa kaita kabinti ka watu, switi, uko wapi leo sijakuona? Tule tuote tumeacha, umehamia kwa mikahaba. Huku natoa 200, huku natoa 10,000. Alafu unamwambia unasema nataka baadaye na nyama tule, wewe anakula kwa 200, wewe na ada. Unampa mtu 200, unamjaribu mtoto wa watu. Akipita huko barabarani, iko mianaume inaonyesha tu noti 10,000 vyeupe vyeupe. Mtoto wa watu anajaribu kukataa kusema mimi nazo, suri inaonyesha hazipo. Inaonyesha mahali ambapo hapana pesa, panajulisha hapa hapana nini? Hapana pesa. Alikuwa ananona akiwa kwa wazazi wake, kwako anashindwa kunona nini? Mdomo. Wanaume wenzangu, mdomo.
Unamkomesha nani? Alafu unataka uje huku usemeje? Useme sifu Bwana yewa Mungu yupi? Naye mbinguni anasema mimi sio wa watu hao. Haleluya, haleluya. Hebu mshike mwenzako mwambie nakupenda. Mshike tena mwenzako mwambie nakupenda. Tafuta na mwingine mwambie nakupenda. Tafuta na mwingine mwambie Bwana Mungu akubariki. Tafuta mwingine mwambie hii tabia no. Tafuta mwingine mwambie hiyo hapana. Wengine mnanitazama, tafuta wa huko, mshike hata wa nyuma kule. Njoo tusalimie. Tusalimiane. Wewe peke yako tu bwana, tusalimiane basi. Haleluya! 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 Lazima kanisa lianze upya, likuwe kwa nguvu ambayo Bwana anataka. Na Bwana akitaka kwenye hilo kanisa, sikiliza, litastawi, litakuwa na mazao na mazao yatakuwa mazuri. Mimi nakupenda na ndio maana nimekuletea habari. Ni habari njema ambayo ninaamini kabisa ukiishika utaona ndoa kuwa tamu. Yaani kama mmekwaruzana, nenda nyumbani tumwambie baba, niko chini ya miguu hapa nimekaa. Mimi unajua ulinichagua, kumbe sikujielewa. Leo nimetoka kanisani nimejielewa. Mwambie rafiki yako, umejielewa kweli? Umejielewa kweli? Haleluya. Na wewe mwanaume unarudi mikono mitupu kila siku, leo mikono mitupu, kesho mikono mitupu, kesho kutwa mikono mitupu, wiki ijayo mikono mitupu. Hatukuumbwa namna hiyo. Hakikisha unaporudi unashikapo na kakushika kakukupokea. Mama akipokea leo kakitenge ataandaa na maji, akipokea kesho kakilo moja kanyama. Sikiliza nikwambie, heshima inaongezeka, heshima inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio leo anakuambia nilikuwa kwa Mama Juma, kesho kwa Mama Juma. Pengine Mama Juma anapika tukilo kule kwa nyama. Anaona huku tunagoma, ameenda kujibanza kwa Mama Juma ili angalau kale kamchuzi ka mwanzo na yeye awe anapata. Leo viazi, kesho viazi, kesho kutwa viazi. Hey. Wakikuuliza sina hela, sina hela, sina hela, sina hela. Biashara gani? Biblia inasema usipomjali huyo utanijalije mimi niliyetoka mbali? Mjali huyo ndio Mungu amekupa msalaba huo utembee nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama. Muda wetu umekwisha, hata sasa tumechukua muda mwingi. Lakini wageni wakija vitu vingine vinaharibika. Msije mkamshambulia baba yako. Kama kosa basi ni letu sisi wageni. Si ndio? Lakini saa nyingine ni Mungu anatupa muda. Mchungaji, juzi nimepona kufa. Na ndio maana mimi hata nikishinda nyumbani mwa Mungu hakuna shida. Kwa nini? Juzi tulikuwa kwenye maombi kule Mwasegi, kule ndani. Kuna watu nilikuwa nawaombea kule ndani. Alafu nakawa narudi, nikaona nimechelewa. Nimepitiliza muda ambao tumepatana na mke wangu wa kufika nyumbani. Nikaona hapa huko itakuwa shughuli. Maana mama anasema, wewe ulikuwa kwenye maombi gani umekuja muda huu? Kwa sababu mwanamke yule jioni mimi nikichelewa nakuta ajali. Kwa hiyo hapo huwa ananiumiza. Naporudi bahati mbaya napita ile stendi Mwasengine pale, stendi ya kwenda mjini pale kwetu Nzovwe. Gari hata sikujua wapi ilipiga boda boda ya kwetu niliyokuwa nimeichukua, maana siku ile kulikuwa na usafiri mgumu sana. Ikapiga, sisi tukaruka tukaenda kuangukia katikati ya lami na magari yanatoka kule. Kama sio Yesu nisingepona. Kama sio Yesu nisingepona. Lakini mimi nilijua, nikasema sikiliza, nikasema Bwana unisaidie. Sitaki mguu kwa sababu nilipiga upande huu wote au nikasema sitaki. Na sitaki maumivu. Najua mtu akianguka anaweza kuvunjika ndani kwa ndani, na wasikiaga watu. Nikasema hapa Yesu sikiliza, fanya operation. Alafu leo niko huku natembea. Kama nikuchechemea kwa mbali sana.
Lakini sina maumivu. Huyu Yesu mbaya mzuri? Tumshuhudie tusimshuhudie? Wewe unahangaika wewe peke yako na tatizo. Limekupata wewe, unakaa humo na tatizo. Leo mimi nataka kuomba na watu wenye vilio, wengine vilio vya magonjwa. Wamemkasirikia Mungu, anasema hatutaki, mbona mimi naumwa tu, wenzangu hawaumwi. Alafu inakuwa namna gani? Badala ya kumwambia niponye, unataka wenzako waumwe. Huo ni utoto wa kiroho. Ukitaka ufanikiwe, lazima ujue kuwaweka wengine kwa Mungu, ujue kuwainua wengine na kuwabariki wengine. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, na wewe huwezi kubarikiwa, kwa sababu kipimo unachompimia mwingine ndicho na wewe utapimiwa. Kipimo tunachompimia mchungaji wetu Msangawale ndio na sisi tutapimiwa. Kama hatumletei chakula, na sisi nyumbani kwetu chakula hakina kuwepo. Kama hatushughuliki nayo, tukaangalia tukababa haka kakinoga suti ya kwako unasikia. Halo? Ukimwangalia mama mchungaji akanoga kitambaa cha kwako, alafu si ukimpa natangaza nilipeleka jana, nilifanya ni unafiki huu. Tunaenda siri siri. Unataka baraka kwa siri siri. Na sio tu Msangawale, mko mchungaji mwingine amejitambulisha, mchungaji mwingine amejitambulisha, shirika lingine halikuwepo. Kwa nini walete huku? Madhabahu huku inalia na watu hawajielewi. Subiri magonjwa yakiingia, hayatoki hata kwa kukemea. Hata tukatafute watu maarufu, kwa sababu magonjwa hayatoki kwa sababu ya umaarufu wa mtu, yanatoka kwa sababu Yesu ameamua. Unanielewa? Okay, shikana mikono. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Na kusihi. Fanya kutulia. Fanya kutulia. Fanya kutulia. Na kama utulii, wengine tutakaporusha kwenye YouTube tunaomba, wengine mnacheka, mnaleta picha mbaya. Fanya kutulia. Lakini sio hivyo tu, achilia moyo wako. Mwambie Yesu, niko hapa. Watu hawajakuona, lakini mwambie Yesu, niko hapa. Nina shida hii hapa. Ninaomba leo iishi. Usinifiche Mwokozi, unisikie unapo ye Bwana usinipite. Imba tena, eti usinipite Ye Bwana unisikie unapo ye Bwana usinipite. Yesu, Yesu Bwana, ye Bwana unapodhuru ye Bwana ila ya kutege, ila kutege, ila.
Unapozuru hapo, e Bwana, hebu fuata maneno haya kwa unyenyekevu kabisa wa ndani. Naiona nguvu ya Mungu iko hapa, naona nguvu ya Mungu iko hapa. Mimi sijui una shida gani, mimi sijui una tatizo gani, sijui kitu gani kinakukula, sijui. Nilikuwa na maomba na mama mmoja kule Dodoma kwenye simu, akaniambia mwanangu, kansa inaniua, kansa inaniua, nashindwa kuabudu Mungu, kansa inaniua. Nikamwambia Mungu hajashindwa na kansa yako. Mungu anaweza kufanya kansa ni kitu kidogo kwake. Tulipoomba kidogo tu, kidogo tu, kidogo, kansa ikapisha. Akasema mwanangu alinikata na mguu, hebu ona sasa umeenda kunipima tena, alafu ile kansa haipo. Kuna kitu kinakula kwako, kuna namna ambayo unaliwa, hauko sawa. Mchungaji amekuona ndio, lakini hauko sawa. Nataka niombe siku ya leo, Bwana akukumbuke, Bwana akuangalie, ayaangalie maisha yako ili ufurahie kuwa Moravian mzuri. Na kwa sababu hiyo naenda kuachilia wingu ili Bwana atembelee na wewe. Fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakukosea katika mengi, nimefanya mengi, sijaenda kwa usahihi hata kidogo. Shetani amepata mashitaka mahali pa kunitesa kwa sababu sijakaa kwenye njia, na yeye ananitesa, na yeye ananitesa. Amenyang'anya uchumi wangu, amenyang'anya watoto wangu, anawatumikisha anavyotaka. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninafungulia baraka kutoka kwako, baraka kutoka kwako. Karibu Yesu moyoni kwangu, karibu Yesu moyoni kwangu, karibu Yesu moyoni kwangu, karibu kwa watoto wangu, karibu kwa mume wangu, karibu kwa ndugu zangu. Yesu, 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 niko hapa. Asante kwa kuwa ulisema kila ajaye kwako hautamtupa, na mimi usinitupe. Weka mkono wako mwingine kifuani. Ndio, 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 naziona nguvu za Mungu, watu watajaa. Weka, mnasikia kuomba, omba tu, siogope, kwa sababu huku tuliko, ukisikia machozi achilia tu yatoke, nayo yana sababu. Ukisikia chochote, Bwana atakuwa akipita sahihi, ataondoa ugonjwa unaokusumbua, ataondoa kufeli ambako huwa unafeli, ataondoa dhiki ambayo huwa inakuandama. Kila namna, kila namna. Shetani, wewe ni roho. Kwenye ibada hii, kwenye ibada hii sio sehemu yako. Sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Mapepo mlioko hapa, toka ndani yao, toka ndani yao. Achia, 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 achia. I command you, I command you. Kila nguvu za giza toka ndani yake, achia, achia, moto, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, achia, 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 achia. Kila nguvu za giza mlioko hapa, mlioko hapa, mlioko hapa, na wasemesha, mmekamata maisha ya watu hawa. Hawa ni watu wa Mungu. I command you, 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 I command you. Navuruga kila aina ya mipango, toka ndani yao, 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 toka ndani yao. Waachie, waachie, waachie.
Kwa mtu huyu, umekamata uimbaji kwa mtu huyu. Achia, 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 achia mapepo mlioko humu, mapepo mlioko humu, na wasemesha, na achilia moto, na achilia moto kwenu, na achilia moto kwenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napitisha huo moto, napitisha huo moto. Ndio, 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 ndio. Achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, toka! Ndio, ndio, ndio. Unayo nafasi ya kumwambia Mungu. Endelea na wewe kumwambia Mungu. Hatuachi kitu, endelea kumwambia Mungu. Ibada ya pekee kwako, ibada ya pekee kwako. Wala usishughulike na wanaoanguka, usishughulike nao. Wewe shughulika na lako. Ndio, ndio. Achia, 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 achia. Huo moto, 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 huo, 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 umekamata sisome. Ndio. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Ondoa ustaarabu wako, ondoa ukubwa wako, ondoa maisha yako, mwambie Mungu. Unayo nafasi sahihi, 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 sahihi. Naona mtu akipona, naona mtu akipona, naona mtu akipona, naona mtu akipona. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Uwepo fire. Kama mko wainjilisti, niwekeeni mikono juu ya watu hao. Wala usihofu, akianguka hakuna shida. Niwekeeni fire, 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 fire. Napitisha moto kwenye madhabahu, napitisha moto kwenye madhabahu, napitisha moto kwenye madhabahu. Niletee huyo binti, huyo huyo uliyemshika, niletee hapa. Ndio, sio huyo, yule kule. Huyo atafunguka, huyo huyo, niletee huyo. Sogezea hapa, sogezea hapa. Shetani huwezi kamata. Simamisha wewe. Sikiliza shetani. Na wala usilete utani. Wako vijana wenye nguvu. Mama, hili pepo linaweza kukupiga. Hili linaweza kukupiga. Simama, nataka kijana mwenye nguvu mmoja aje huku nyuma. Vijana mko wapi? Simama nyuma yake na mwingine hapa. Sikia. Damu ya Yesu imelipa pale msalabani. Damu ya Yesu imelipa pale msalabani. Ninaamuru kuanzia leo hamna sehemu ya kukamata maisha yake. Naharibu kila mpango mnaomkusudia, na mimi naharibu makusudi yenu ndani yake. Nalipua moto, fire! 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 Nafungua. Ndio. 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 Letea yule mwingine. Letea yule mwingine. Letea yule mwingine. Letea. Huku ni kanisani, tuko kanisani. Wala usikupe shida. Hata tukichelewa ni kanisa letu. Njoo hapa. Simama hapa. Yaani huyu hapa hawezi kufanya chochote kikafanikiwa. Kitaka kufanya kinapigwa. Kitaka kufanya kinapigwa. Na mimi nasikia na kukomboa. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo fidia, imefanya fidia, imefanya fidia, imefanya fidia kwenye maisha yako, imefanya fidia kwenye maisha yako, imefanya fidia kwenye maisha yako, imefanya fidia kwenye maisha yako. Fire, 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 fire. Nalalua moto, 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 moto. Kuanzia leo, wewe jini, wewe ni jini. Ulipitia kwa njia na ndoto, na mimi nafuta hiyo milango. Ulipitia ukafunga mkataba kwa njia ya ndoto, nafunga mkataba huyo. Fire, toka ndani yake, toka ndani yake. Fua pete, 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 na kuvua kila ulikovishwa, na kuvua kila ulikovishwa, na kuvua kila ulikovishwa, na kubeba nafsi yako, na kuvua, na kuvua, na kuvua. In the name of Jesus. Power, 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 kwa jina la Yesu. Sikia, ninyi mlioko huko, Ninyi mlioko huko, sikia, usiangalie hao. Ukiangalia imekula kwako. Weka mkono wako kifuani. Unajua nasikia nini? Kuna watu tarehe zao za kuolewa zilishafika, lakini hawaolewi. Shida walivishwa kwenye pete, kwenye ndoto. Wanatafuta, sio kwamba hawapati wanaume wa kuwasemesha, wanawasemesha, lakini wanakimbia, wanakuacha, wanakutelekeza. Yaani kwa mfano kama huyu kuolewa ingekuwa ngumu, hauwezi nielewa kitu nazungumza, na Bwana hakujalie. Ingekuwa ngumu. Asante, amewahi, ni mdogo, lakini ingekuwa ngumu, angetafuta mwanaume, kingefanyika nini? Wangekuwa anatokea wa kumchezea na kumwacha, wanaondoka. Hivyo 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 hivyo. Weka mkono kwako, weka mkono kwako. Baba mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, tukija kwako umesema tutapata kila kitu, uzima wa milele na vya duniani tutapata. Asante kwa sababu kuolewa nako ni mpango wako, lakini adui alishaingia nyakati za usiku, wakati hatujui, akajimilikisha watu ambao ni mali yako, na mimi umenipa mamlaka ya kuharibu hizo kazi zake, za kuharibu hiyo miujiza yake. Katika jina la Yesu ninatoa hizo pepe, ninatoa hizo pepe, ninatoa hizo pepe, ninatoa hizo pepe. Hata kama ulichukua siku damu ya siku zake, haina kazi, tumeiyeyusha kwa damu ya Yesu, tumeiyeyusha kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo wawe wazima. Piga makofi mengi, piga makofi mengi. Lete mkono wako bibi. Utamtumikia Yesu? Unapiga chenga kumtumikia Yesu. Yaani kwa mfano kama wewe hujajua kwa nini shetani anakutafuta. Unaimba kwaya gani? Eh? Umeanza ujana, umeanza sasa hivi. Nako, yaani unafikiri ukianza huduma. Umesikia bibi? Vijana hii ndio wapi? Ndio hao? Ah. Oh. Nyie vijana B, naomba mnilelee katoto haka. Kasimame kanamtumikia Mungu. Usiombe vita ambayo adui naye anakamata mtu asimtumikie Mungu. Na unaweza usijue adui saa nyingine na yeye anataka wenye kibali kikubwa na hataki watumike. Sasa kama huyo ana kibali kikubwa, lakini angalia adui anavyo, japo mimi namuuzi, hautaniona tena ndo mwisho. Sina kuuzi na kukera, lakini ndio hivyo. Eti afu wewe nikitoka nikutane na kuna vitu vya kwako vya kukwambia. So wewe mimi ndio nitakwambia kila unachofanya na wapi shetani wewe aliingilia. Umenielewa? Sasa hivi unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Utaiacha Moravian yetu, utaiacha. Utaiacha, ndio? Yesu akutetee. Nenda kwa ushindi. Nitakuwa na dakika kama 10 za kukusaidia nikiwa kule nje. Unakuwaga namba ya ngapi shuleni? Eh? Haujapangiwa mitihani. Unatakiwa uende wapi? Uko PT. Kwa nini ulifeli unajua? Hujui. Hiyo ngoma unayopambana nayo bila kukaa kwenye magoti ya maombi ufaulu hata juti. Utasema Mungu hakupendi, kumbe anakupenda. Lakini mahali ulipozaliwa, mahali njia yako ilivyo ni ya kupambana. Wewe sio kama wasichana wengine. Ijapo unaiga tabia za wasichana wengine. Asili yenu nyinyi hamunaka tabia mbaya. Ila wewe unaigaga za wengine, huna za kwako, hujaianza hata kidogo. Uikome kuanzia leo. Unatamani ufunguke, mambo yawe mazuri. Okay, acha nikuombee. Yesu mwenye huruma, kamhurumie mtoto huyu, aondoke hapa anashangilia. Japo anaweza kuona kama anaaibika mbele za watu, lakini wewe unampa ukombozi. Ulituaibisha na ndio maana tumesimama kwako, na ndio maana tunakushuhudia. Mungu, asante kwa neema hii na mkono wako. Heshima na utukufu ni vya kwako. Heshima na utukufu ni vya kwako. Heshima na utukufu ni vya kwako, katika jina la Yesu, amen.
Wazazi wako wakisema usikilizi, umenielewa? Mbishi kweli. Mwanangu, ukitii kuna shida gani? Umewahi fikiri kwamba uliwahi mkojolea mama yako mgongoni? Lakini ukiwa mdogo ulikuwa unamkojolea mama yako. Leo akikutuma akisema kafanya kitu fulani au ubaki nyumbani, ona moyo wako ulivyokuwa mgumu. Unataka kupona? Unataka? Kichwa kinakuuma, kinakuuma kichwa mara nyingi nyingi. Sasa wewe unauma kichwa, unauma tumbo, kakikaribia tu watu wazima wanaelewa kanauma, unaweza ukakalaza hospitali. Ila ni kati ya wanawake shujaa wale ambao hawasemi hata akiwa na shida. Ayalete mkono wako. Shetani, sikia, nimekunyang'anya, nimekunyang'anya majini, wewe nimekunyang'anya, nimekunyang'anya. Joka, ninakuponda kichwa, ninakuponda kichwa, ninakuponda kichwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Free. Piga makofi mengi, piga makofi mengi. Na wewe yanaposogea uje unaona kuna kitu cha kwako cha kuzungumza, vingine huwezi kuzungumza kwa watu. Watu wawili, sio nyie wote mlioanguka mnione, hapana. Nataka wale watu wawili, huyo na yule peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa muda huu. Tumekuwemo humu na watu hao wamekuwa wavumilivu. Naomba ukawape kila mtu cha kwake, wanapotoka ukawape cha kwao. Heshima ni ya kwako, utukufu ni ya kwako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru na kuamini. Sema amen. Nimeona tumechelewa, usimlaumu mchungaji wangu. Nikikosea mimi unipe mimi, lakini wewe unaweza ukawaacha watoto kama hawa usiwahudumie, unakimbilia.